Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara, mambo yakiwa mazuri. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi na nzuri tulizokuandalia. Basi mambo yakizidi pamba moto, mambo yakizidi kwenda vizuri kabisa, tunaambiwa huko Jangwani mambo yakizidi kuvurugika. Nikukumbushe tu, hii ndio channel pekee ambayo inakupa update zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa, basi utazipata hapa hapa Mangalatv. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, unaweza dondosha comment yako hapo chini ukatuambia unatokea mkoa gani ama Mangalatv unaipata ukiwa nchi gani, basi tunakuwa tuko pamoja, mambo yanakwenda sawa bin sawia. Kwingineko basi, ndani ya Da Young African, timu kubwa kabisa, mabingwa hawa wa kihistoria ambao wanazidi kukumbwa na dimbwi la mawazo, ambapo rasmi chama cha mpira barani Afrika CAF kikithibitisha kuwafungia Da Young African usajili. Sakata hilo limekuja la Da Young African kufungiwa usajili mara tu baada ya mambo mengi kuzungumzwa. Ama Da Young African walitakiwa kulipa deni la CAF, lakini wao wakakaidi. Basi sasa rasmi CAF wakiwafungia Da Young African kuto kujihusisha na namna yoyote ya kutaka wao kusajili. CAF wakifanya maamuzi hayo kwa sababu zao binafsi ambazo wanaamini kabisa wao wanahusika na chama cha mpira barani Tanzania hapa TFF. Pia wao ndio watu wakuu wa mpira ambao wanaweza kutoa mandate ya namna yoyote. So rasmi klabu ya Da Young African ikizuiliwa kuto kusajili mchezaji wa namna.